Kuna filamu moja ya zamani ilidhaminiwa na Dr. Billy Graham, mwinjilisti Billy Graham. Ilikuwa inaitwa, bado iko kwenye internet, unaweza ukaenda ukaiangalia, ni free movie, inapatikana YouTube. Inaitwa A Vow to Cherish. A Vow to Cherish ni story ya wanandoa walioana vizuri, furaha nyingi, mama akapata ugonjwa wa afya ya akili uliomng'ang'ania kweli. Si afya ya akili tu, akawa dhaifu, yuko kwenye wheelchair muda mrefu. Baba ilifika mahala akaanza kukata tamaa, akashawishika hata kutaka kuchumbia, kwa sababu watu walimwambia sasa hakuna mke hapa. Hapa alipofikia mke wako hakuna mke. Lakini yule baba baadaye akasema hasa baada ya kuyasikia mahubiri ya Billy Graham, akaamua kughairi ule uamuzi mbaya, akarudi tena kumtunza mke wake na akamuuguza, na Mungu akamponya yule mama. Ni filamu nzuri sana, A Vow to Cherish. Kumpenda mwenzako kwa upendo wa agape ni kushikilia kile kiapo tunachoapa hapa madhabahuni cha kumpenda mwenzako katika shida na raha, sio katika mazuri tu peke yake. Huyo ni mwanadamu, na wewe kama ulivyo mwanadamu. Vile ambavyo ungependa utendewe ukipata matatizo ya kiafya, ndivyo ambavyo unatakiwa umtendee mwenzi wako akipata shida za kiafya. Agape unaiona mwenzi wako anapoumwa, anapofilisika, anaposhuka kiwango, umaarufu unapoondoka, hali inapokuwa ni mbaya, ndipo unajua watu hawa walipendana. Kila mtu anaweza akapenda kwenye mambo mazuri, lakini agape tunaiona wakati wa mambo mabaya, wakati wa nyakati ngumu. Ninakuombea kusitokee nyakati ngumu katika maisha yako ya ndoa, lakini iwapo italazimika upite kwenye nyakati ngumu, basi ni wakati wa pendo la Kristo kufanya kazi yake. Sema amen. Aina ya pili ya upendo unaitwa eros, upendo wa eros. Nimesema aina ya kwanza ni upendo wa agape, hii ni aina ya pili ni upendo wa eros. Unapompenda mtu kwa upendo wa kiungu, usisahau pia kumpenda kwa upendo huu unaoitwa eros. Upendo wa eros ni upendo wa kimapenzi ambao unajumuisha shauku, hamu na mahaba. Ili ndoa iwe tamu, lazima hayo mambo yawepo. Unaweza ukampenda mtu kwa agape, lakini ukasahau kuwa romantic kwenye ndoa yako. Sasa watu watakuwa wanashangaa wanapomwona mwenzi wako analalamika. Sasa mbona anampenda? Mbona anampenda sana? Anamwambia nyewe hamjui tu. Huku ndani huku ndani bwana, huku tumeishi sana kikanisa sana huku. Tuko kikanisa zaidi huku. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanatakiwa yawepo kama uhai wa ndoa. Kuna kitu kinaitwa tendo la ndoa. Mmewahi kukisikia? Kwa nini kinaitwa tendo la ndoa? Ndio uhai wa ndoa, ndio maana yake. Sema amen. Kwa hiyo yani ndoa yenyewe ndio hiyo. Sasa kule kuna mambo yake na utundu wake na ambao lazima ujiachilie, ujilegeze, ujiruhusu uishi hivyo. Vinginevyo ndoa itakuwa sio tamu. Mwanzo 26 mstari wa 8, Isaka ameingia na Rebeka katika nchi ya Wafilisti. Wakamuuliza, bwana, huyu dada mzuri uko naye hapa Ni nani? Na yeye kama Ibrahimu akasema hapa atakuja kuuawa hapa. Akasema huyu dada yangu bwana. Watu wanajiandaa kuchumbia, kumbe ni mke wake. Lakini hawa watu walikuwa wanapendana sana. Biblia inasema ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Filisti akachungulia dirishani, aenda kupiga chabo. Akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe. Hebu fikiria, hiyo ni miaka mingi, Biblia inasema ni siku nyingi huko kwa Wafilisti, na wameoana ni miaka mingi, lakini walionekana wanacheza cheza. Kwa hiyo hata kama hapa kanisani wewe ni shemasi, ni mchungaji, usisahau kucheza cheza. Lazima ujue kucheza. Hiyo michezo lazima uijue. Isaka alikuwa anajua haya mambo haya. Sema amen. Hallelujah. Kwa hiyo lazima ndoa iwe hivyo. Watu wawe wanacheza cheza. Tuwe tunawakuta bichi mko mnakimbizana kimbizana. Chumbani mnacheka, mko romantic.